Chumvi. Sawa? Nisipomiliki namna za usafirishaji watu hawa watasafiri. Nisipojenga guest house watu watakosa sehemu ya kulala hapa. Mwanzoni ulikuwa na hela shilingi 15,000, unaenda unauliza hapa guest chumba shilingi ngapi? Hapa chumba shilingi ngapi? 10,000. Ah, mna kubwa sana. 8,000, mimi ni 5,000. Chumba vyumba 5,000 vipo kule nje. Unalala ndani, unaenda kuoga nje kule. Hiyo hiyo haina shida. Nataka kulala leo tu. Sawa? Unahama hiyo stage, unaingia nafasi sasa. Wewe ndio unamiliki hivyo vyumba vya 5,000, vya 7,000, vya 10,000, vya 20,000, vya 100,000. Wewe ndio unamiliki sasa. Hii ni maana ya pili ya mafanikio. Sawa? Kuathiri dunia kutokana ili dunia ije iwe kama wewe ulivyo. Kuifanya dunia, kutransform dunia iwe kama wewe ulivyo. Sawa? Manake watu waanze kuishi kwa kukutegemea wewe. Sawa? Watu waanze kuja, yani vitu vinaanza kwenda kwa kukutazama wewe. Yani usipokuwepo vitu haviendi. Sawa? Maana hii ya pili, watu wanamiliki mifumo. Na nasema mifumo, nikisema mifumo mnanielewa. Sawa? System. Unajua watu wanamiliki mifumo sasa hivi. Sawa? Watu wanaleta idea za kutuma hela na kupokea kwa simu. Ule ni mfumo, unaelewa? Sawa? Mkimuuzi anazima siku hizi. Akizima unasikia mtandao mtandao, leo hela hazitoki, leo hela haziendi wala hazirudi. Jamaa mwenye mfumo amezima. Watu wanamiliki Facebook, wanamiliki WhatsApp, wanamiliki Instagram, wanamiliki Twitter na kadhalika na kadhalika. Sawa? Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Watu wanamiliki aisi zao pale. Siku akigoma utatembea kwa miguu wewe mpaka Mwanjelwa. Wenye aisi zao wamegoma. Wamiliki wa maduka wamegoma, wamefunga maduka mtaa mzima. Ule ni mfumo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Maana yake wakati Yohana anaandika alikuwa anamwambia Gayo hivi, anasema mpenzi, kwa Gayo nimpendaye, naomba upate mahitaji yako kwa wakati, kama vile ambavyo roho yako inavyoweza kupata mahitaji yako, ndivyo na mwili wako upate kwa wakati. Sawa? Na naomba kwamba ukihitaji kiatu cha namna hii, ukinunue kiatu cha namna hii. Sio tafsiri yake? Kwa wakati. Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe. Naomba kwamba unapopanga mipango ya shule usome shule kwa wakati, isije katokea kwamba hakuna ada, hakuna kitu gani, hakuna vikwazo. Vikwazo vinaibuka vipi? Sio? Bwana asifiwe. Semista ya kwanza, semista ya pili amekosa ada, kairisha mwaka. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili amekosa ada, kairisha. Hapa pana changamoto ya mafanikio. Sio? Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Naomba ufanikiwe na kuwa na afya yako. Alafu anasema Baba yako wa mbinguni anajua ya kwamba unahitaji kumiliki mifumo. Anajua hichi kitu. Anajua hivi unahitaji kumiliki magari, unahitaji kumiliki nyumba, unahitaji kumiliki biashara. Mungu anajua. Sawa? Kwa hiyo kwenye kiti cha enzi huko anasema mwanangu anatakiwa amiliki gari. Mwanangu anatakiwa amiliki fedha. Mwanangu anatakiwa amiliki vitu gani? Sawa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Amen. Yesu asifiwe. Hebu nisaidie kusoma Wagalatia sura ya 4 mstari wa kwanza. Wagalatia sura ya 4 mstari wa kwanza.
Wagalatia sura ya 4.
Mstari wa kwanza mpaka wa tatu.
Wagalatia sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa tatu, Biblia inasema, lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote, bali yu chini ya mawakili na watunzaji, hata wakati uliokwisha kuamriwa na baba.
Bwana So asifiwe.
Amen.
Lakini nasema hivi, mrithi siku zote akiwa mtoto hana tofauti na mtumwa. Yuko chini ya mawakili mpaka wakati uliokwisha kuamriwa na baba. Mrithi ni nani? Warumi sura ya 8 mstari wa 17.
Warumi sura ya 8 mstari wa 17. Biblia inasema, na kama tu watoto,
Na kama tu watoto. Wagalatia anasema hivi, mtoto siku zote, mrithi siku zote akiwa mtoto hana tofauti na mtumwa. Sawa? Aya, Warumi 8:17. So,
na kama tu watoto, basi tu warithi. Warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo, nao tukiteswa pamoja naye ili tupate na kutukuzwa pamoja naye.
kama tu watoto basi tu warithi, warithio pamoja na Kristo. Sawa? Tunarithi vitu gani? Sawa? Kama sisi ni watoto wa Mungu. Sawa? Kama sisi ni watoto wa Mungu. Wagalatia anasema mtoto siku zote, mrithi siku zote akiwa mtoto anafananishwa na mtumwa. Ndio maana nikasema nikifundisha mafanikio nahitaji kumfundisha mtu ambaye ameshafanikiwa rohoni, sio mtoto tena kwa jinsi ya rohoni. Sawa? Sio mchanga tena kwa jinsi ya kiroho. Huyu ni mtu mzima sasa anayemjua Mungu wake. Huyu ni mtu ambaye baba yake, mama yake wanamiliki magari, wanamiliki benki, wanamiliki majumba, wanamiliki hosteli, wanamiliki hoteli, wanamiliki mali nyingi. Alafu sasa ni mtu mzima anajua hizi mali zote ni za baba, alafu mimi ndo mrithi wa hizi mali. Sawa? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kama ndivyo sasa tunajifunza kama fedha na dhahabu ni mali ya Bwana, dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, alafu sisi ni watoto wa huyo Bwana. Manake fedha na dhahabu ni mali yetu sisi, dunia na vyote vinavyojaza ni mali yetu sisi. Sawa? Ila tukiwa watoto kwa jinsi ya rohoni, tunaanza kuona ya kwamba mtu akifanikiwa, akiwa na magari, akiwa na nyumba, tunaanza kuona ni Freemason. Yaani inaonekana kama anaweza kufanikisha watu ni shetani tu, Mungu hawezagi kufanikisha watu. Sio? Siku ukiwa tajiri tu, hata wapendwa wenzako watakushangaa. Sidhani kama anaendelea vizuri na Mungu. Anamiliki mabiashara yote haya? Sidhani. Hapa lazima rushwa, hawezi kukwepa rushwa. Sio? Anamiliki magari yote, ameyasindikaje haya magari? Hawamiliki watu magari bila kuyasindika. Sawa? Juzi nilikuwa nafundisha mtoto, kijana na mkubwa, mnakumbuka? Sawa? Nasifiwe. Tofauti ya mtoto ni mentality, mtazamo, vile watu wanavyoona vitu, vile unavyojiona. Je, una capacity ya kumiliki fedha? Kinacholeta uwezo wa kumiliki fedha ni mtazamo wako wewe. Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Mithali 23:7. Sawa? Mithali 23:7. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo nikasema hivi, tofauti ya mtu mzima, tofauti ya baba, tofauti ya kijana na mtoto ni mtazamo wao. Kwa hiyo yuko mtu bado ni mtoto kwa Kristo. Kwa hiyo anaona kabisa sehemu yake ni kunena tu kwa lugha basi. Akimaliza kunena kwa lugha, business imeisha. Sawa? Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa watu wananena kwa lugha sana, nikwambie. Watu wanafunga sana, nikwambie. Watu wanahudhuria sana ibada, lakini ni maskini na watakufa maskini. Sawa? Akinunua tu soda, hiyo ni anasa ujue. Sawa? Yaani mtaji umekatika, kisa alinunua nini? Soda ya 600. Sio ya kopo. Hanywagi soda za 1000 yule jamaa. Awe 1000 yote, nipe 600. Ya 600 nayo imekuwa kubwa sasa, nipe hata kadogo ka 500. Hii 100 itamsaidia sana. Sio?
Akiona mtu ameenda kutembelea mbuga za wanyama huko, amepiga picha hivi na simba, yani simba sio sasa anashika simba. Simba akafungiwa kwenye nini huko? Na akaenda pale akapiga picha. Ana anasa huyu. Hizi hela badala tutoe kanisani tujenge kanisa, yeye kaja kutalii huku Serengeti. Wewe bwana, hela zote tutajengea makanisa, zingine tunaenda na kuonapo simba. Sio? Nasikia. Wewe hela zote tutakuwa tunapata tunaleta kujengea kanisa siku zote. Ndio maana hata leo tukisema tulitoka out kidogo na mke wangu tayari sema baba askofu naye kaanza anasa siku hizi. Out za nini? Sio? Yaani vile ambavyo tunataka kuishi tu maisha ya kawaida. Standard tu, yani tunaenda tu na sisi kwenye bembea, yani kama watoto una refresh, yani stress zinapungua kichwani. Utapata pressure siku moja. Yaani watu wengine wanapata pressure tu, ni maisha tu yanaleta pressure nikwambie. Sawa? Yesu asifiwe. Hajui atakula nini, hajui atalala wapi, hajui atavaa nini, hajui watoto watasomaje, haelewi chochote, hajui kodi ya nyumba analipaje. Yaani angalia, kuna mazingira ambayo tunahitaji kujifunza sasa, tujue natoka hapa, naenda hapa, naelekea pale. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Kama sisi ni watoto basi tu warithi. Anasema kama sisi tumezaliwa na Yesu. Biblia inasema wote waliompokea walipewa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Ndio wale waliaminio neno la nani? La Mungu. Kwa kama ndivyo tuna uwezo wa kufanyika watoto wa nani? Wa Mungu. Na kama sisi ni watoto, Biblia inasema ni warithi ambao tunarithi pamoja na Kristo. Manake kama Kristo, mali zote, fedha zote na dhahabu ziko chini ya Yesu. Alafu na sisi tunarithi na Yesu. Manake vyote viko chini yetu. Sawa? Bwana asifiwe. Unakuwa na akili timamu za kuhusu hela. Unajua warokole wengine wakifanikiwa na mwacha Yesu kwa sababu akili zao hazijawa timamu kwenye hela. Yaani akipata tu 10,000 hapa mfukoni na muacha. Nitaenda Mwanjelwa sijui nikaangalie vinini vile visima. Saa ya ibada Ijumaa. Ana 10,000 mfukoni. Anataka wahi saa 9 ile aende Mwanjelwa. Sasa ukipata milioni 1. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kama sisi ni watoto, basi sisi ni warithi. Tunarithi pamoja na Kristo. Maana yake mali zote za Mungu zimewekezwa chini yetu. Biblia inasema vizuri, inasema kama Mungu aliweza kumtoa Yesu, je, atashindwa kuitoa dunia kwa ajili yetu? Wewe mbinguni, wakati Mungu anamtoa Yesu, alikuwa anatoa kitu ambacho hakuna mbadala wake. Sawa? Yesu akikuokotesha jiwe la dhahabu hapa, yako madhahabu kibao yako duniani. Ukaokota tu moja kama hivi. Yako mengine, lakini Yesu alipotolewa hakukuwa na mbadala wa Yesu. Sio? Kama sisi ni watoto, basi ni warithi. Sasa nafundisha kwa nini tunafika sehemu tunashindwa kufanikiwa. Mitazamo yetu haijakaa sawa sawa kwenye mafanikio. Sawa? Bado akili yetu haijakaa vizuri kwenye mafanikio. Bado tunahisi ya kwamba hili sio fungu letu sisi. Sawa? Ndio maana mchungaji aliyefanikiwa anaonekana ni Freemason. Mlokole aliyefanikiwa watu hawamwamini. Sawa? Warokole wenyewe hawakuamini, wenzako tu mnaosali wote kanisani. Wewe miliki kitu hapa nikwambie, mwaka 2025. Sikaribia tunafika. Anzisha kitu cha kutisha. Watakuwa wanapita sasa, Mungu anisaidie. Mungu anisaidie nini sasa? Asije akamwacha Yesu. Sawa? Kwa hiyo maana yake tukifanikiwa tunamwacha Yesu, sio? Siku moja tukamnunulia mchungaji wetu gari. Tukamnunulia mchungaji wetu gari. Anaendesha, babu mmoja mtu mzima anamsimamisha hivi. Baba akasimama kwa utulivu kabisa, akasimama. Akashusha kioo. Akamwambia, siku hizi toka ununue gari unajiona? Unajiona. Yaani yule mchungaji wetu akamwambia, samahani baba, samahani. Kuna lingine labda. Nitaka tu nikwambie hivi. Sawa. Asante baba, akaendelea na gari.
Na safari yake. Sio? Yaani kuna watu kanisani mentality yao haiko sawa. Hata mmoja wetu akifanikiwa wanaanza kumisi ya kwamba anajikweza. Sawa?
Amen.
Bwana asifiwe. Umeonaje alivyokuwa anatembea na shera pale? Umemwona? Wanasema aongeze speed, utadhani kapigiliwa misumari kwenye miguu. Ni roho mbaya tu. Wewe unadhani watu ni roho mbaya. Yaani shida pale ni wivu. Sawa? Unaona amejiremba mpaka amekuwa kama kasuku. Alikuwa kama kasuku kweli? Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Mafanikio, maana angalia tunajifunza kitu gani? Mtazamo una nafasi katika kufanikisha. Yaani tukianza kusema upate mahitaji yako kwa wakati, unaanza kupata mahitaji yako kwa wakati kwenye mtazamo wako kwanza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unaanza kabisa kuona ya kwamba miongoni mwa watu ambao watazikwa kama matajiri na mimi ni mmoja wapo. Sio? Kisa unakufa hata watu hata mtaa unaozunguka haujui kama umekufa, wanajua ndugu zako tu. Hamna bwana. Hamna. Angalau basi hata nyumba ya tatu na ya nne wajue kwamba fulani ametutoka. Sio? Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Waseme yule mfugaji maarufu amefanya nini? Ametutoka. Waseme yule jamaa anayemiliki bustani hapa ametutoka. Waseme yule jamaa ambaye anamiliki magari hapa ametutoka. Waseme yule jamaa mwenye hoteli fulani ametutoka. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Kumiliki vitu, mtazamo vile ambavyo utakuwa na mtazamo duni wa kuona kwamba cha msingi tu tuendage mbinguni. Haya, subiriaga kwenda mbinguni na utaenda. Kwa sababu watu bwana wakiwa maskini wanaahirishaga safari ya mbinguni, nikwambie. Anaenda anafika mara fulani anasema kama Yesu angekuwepo. Umeelewa? Hujawahi kukutana na watu wa namna hiyo? Bwana asifiwe. Kuna watu wa aina mbili wanaosema Mungu hayupo. Sawa? Aina ya kwanza ni wale ambao Biblia inasema mpumbavu amesema moyoni mwake hamna nani? Mungu. Kwa aina ya kwanza ni wapumbavu. Aina ya pili sio wapumbavu. Sawa? Ni watu ambao Yesu amewahi kuwakwaza. Sawa? Alipokufa baba yake akasema kama Mungu angekuwepo baba asingekufa. Sawa? Hao wewe nao hujakutana nao basi. Sawa? Alipofiwa tu na mume wake akasema Yesu tusijuane tena. Ingekuwepo mume wangu asingekufa. Hao ni aina ya pili wanaosema hakuna nani? Hakuna Mungu. Umeelewa? Mafanikio, success. Kupata mahitaji yako, kupata matakwa yako kwa wakati. Kumiliki mali ambapo katika mtaa fulani wanakuja kununua bidhaa kwako. Katika eneo fulani wanatumia usafiri wako. Sawa? Sehemu fulani watu wanakuja wanaishi kwenye nyumba yako. Sio unajenga nyumba yako, tunajenga kwako, unajengea na wenzako pia. Hatuwezi kusema umefanikiwa tu una nyumba yako tu ya kuishi. Hata umefanikiwa nini sasa? Umetuathirije sisi? Unayo tu ya kwako. Maana yake uko hatua ya mwanzo basi. Ile definition ya kwanza ni hatua ya kwanza ya kufanikiwa, kupata mahitaji yako kwa wakati. Tunataka sasa watu waje wapate mahitaji yao kutoka kwako. Sio? Hebu nisomee Mwanzo. Mwanzo sura 12. Mwanzo sura ya 12.
Mwanzo sura ya 12.
Mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 4, Biblia inasema, akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako
Toka wewe katika nchi yako na jamaa zako
na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha,
na nyumba ya baba yako, uende hata nchi nitakayokuonyesha.
nami nitakufanya uwe.
Ishia hapo kwanza. Toka wewe katika jamaa yako na ndugu zako, uende hata nchi nitakayokuonyesha. Mafanikio namba moja, unahitaji kutransform mtazamo wako kwanza. Wakati Abraham anakaa Uru wa Ukaldayo, maanake pale Uru wa Ukaldayo Abraham alikuwa amelelewa, mazingira yalikuwa yanamzunguka Abraham yalikuwa hayamsapoti kufanikiwa. Kuna mitazamo haikusapoti kufanikiwa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna vile ambavyo unaona maisha hata kama ukistruggle kwa namna gani, kama hujabadilisha mtazamo utastruggle, alafu mwishoni utafeli. Sawa? Bwana asifiwe. Mungu anapotaka kuinua tajiri kutoka katikati ya maskini, amuinue Abraham maskini, baba yake Tera ilikuwa ni familia tu ya chini kabisa, watu wanaoabudu tu miungu, hawaabudu hata Mungu aliyefanya mbingu na nchi. Mungu anasema nataka nichomoe mtu hapa ambaye ataanzisha taifa, ambaye ataanzisha kizazi, ambaye atakuwa tajiri. Unajua yule jamaa alikuwa tajiri nyinyi. Umeelewa? Yule jamaa mmoja alikuwa anamiliki jeshi. Unawalipaje mshahara hawa watu unafikiri jeshi? Jeshi hodari, mtu mmoja anamiliki jeshi. Ndugu yake Lutu kule kavamiwa kule mataifa matano. Katuma vijana wake wakaenda kupigana vita, wakapiga mataifa yote matano, wakampokonya Lutu na mke wake na mali zake wakarudisha. Unaweza kumiliki jeshi wewe? Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Toka wewe katika nchi yako na jamaa zako, uende hata nchi nitakayokuonyesha. Maana angalia, ili ufanikiwe hatua ya kwanza lazima ubadilishe mtazamo wako, uanze kuona utajiri. Bwana asifiwe.
Amen.
Uanze kuona unamiliki mali. Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Akisema toka wewe katika nchi yako na jamaa zako uende hata nchi nitakayokuonyesha, maana yake toka katika mtazamo ulionao. Sawa? Kwamba sisi kwetu hatufanikiwaje, kwetu hawajawahi kununua gari, kwetu hawajawahi kujenga nyumba. Sawa? Nyumbani kwetu sisi, kaka yangu alijengaga nyumba ya bati. Kaka yangu wa kwanza alipotaka kujenga nyumba ya bati ina vyumba vitatu na sebule na jiko. Alipotaka kujenga nyumba ya bati, baba akamkalisha, akamwambia watakuroga. Yeye ni wewe, watakuroga. Sawa? Acha. Baba anakaa kwenye nyumba ya majani. Babu yangu alikuwa tajiri, alikuwa na hela. Alikuwa amejaza mtungi. Mnajua mtungi? Wakina nani nafahamu mtungi? Mitungi ya ile tunakiaga maji ya kunywa. Babu alikuwa amejaza mle. Babu yeye alikuwa hela zimejaa. Anaenda tu anachukua kidogo, anaenda anakunywa pombe. Alikuwa anajiita maskini kulewa, jina lake maskini kulewa. Mpaka anakufa, amekufa anaitwa maskini kulewa. Ukienda pale kijijini kwetu ukauliza Bwire, wanaanza kukuuliza Bwire ndio nani, lakini sema maskini kulewa. Sawa? Yeye kazi yake anaenda kwenye chungu mle ule mtungi, anachukua hela, anaenda anakunywa pombe mpaka anakufa, amekufa kwenye nyumba ya majani. Sawa? Baba naye yuko kwenye nyumba ya majani. Kaka akasema mimi najenga nyumba ya bati. Baba akamkalisha, we watakuroga. Kaka akasema nitakuwa wa kwanza mimi kurogwa, acha waniroge, ila najenga nyumba ya bati. Sawa? Kwa mara ya kwanza kwenye ukoo wetu, kwenye ukoo, sio kwenye familia, kwenye ukoo, kaka akajenga nyumba ya bati. Sawa? Na walimroga kweli. Yaani kaka miongoni mwa watu ambao walikuwa anarogwa, yule kaka yangu naye ni mmoja wapo. Yaani unashangaa tu anakuja leo aongei. Wewe imekuwaje? Tunazungusha kaka huko kwa waganga huko na huko huko na huko, anapona. Sawa. Baba anamwambia nilikwambia. Nilikwambia. Kwambia acha kujenga nyumba ya bati. Anasema mimi nyumba ya bati najenga. Na siku nikipata hela najenga kubwa zaidi ya hii. Sawa. Juzi ananiambia, dogo nataka nijenge ya vyumba 7 hapa. Nijenge nyumba ya bati ya vyumba 7 na sebule na choo. Anasema mafundi wanamwambia, we unataka kujenga nyumba kubwa hivi? Hili nyumba ni kubwa mno. Sawa. Sasa nataka vyumba 7. Anasema na wadogo zangu huko nataka wakija kila mmoja analala chumba chake. Unaona akili alizonazo? Ni kijijini huko, kijijini yule jamaa. Sawa? Mtazamo unafundisha. Bwana asifiwe. Kuna vile mahali ulikozaliwa, mahali ulikolelea kunaweza kukakulimiti wewe usije kufanikiwa kimaisha. Sawa? Siku ukisoma tu kimaliza kidato cha 4 unajiona wewe ni msomi kuzidi wenzako wote. Wewe ukienda kukaa kikao pale, wewe ndio msomi. Wenzako wote walishia darasa la 7, la 6. Sawa? Mimi nilipoanza kakaangu huyu mkubwa wa kwanza kaishia la 7. Anayemfuata akaishia la 6.
Nayefuata ndo mimi sasa watatu. Sawa? Mdogo wangu kamaliza shule kwa viboko. Sawa? Anayenifuata. Kaka alipiga paka akahakikisha yule dogo kamaliza shule. Anayefuata akapewa mimba yuko darasa la 6. Anayefuata mdogo wetu wa mwisho akisoma akifika darasa la 6 anarudia la 4. Anafika la 7 badala afanye mtihani anarudi tena la 5. Amalizaji shule. Sawa? Historical background. Historia ya nyuma. Sawa? Historia ya nyuma inaweza ikakusababisha usifanikiwe. Alafu ukifanikiwa tu kidogo una relax. Sawa? Ukijenga tu chumba na sebule ulishakuwa tajiri wa mtaa. Oh, haleluya. Nabariki Bwana, nimejenga nyumba. Wenzako wana majumba ya kifahari kabisa, umejenga chumba na sebule afu umerelax. Sio? Wenzako wamejenga magorofa unahisi kama ni hoteli, kumbe ni nyumba ya mtu ya kuishi. Ana hadi lifti. Umeelewa? Wewe umezoea lifti za kwenda huko hotelini. Mwenzako ni nyumba yake ya kuishi, kuna lifti. Unaenda unabonyeza hivi, anaishi gorofa ya 4. Ukifika pale unajishika kiuno. Huyu mchungaji ana anasa, hizi hela angeenda kujengea kanisa. Wewe una akili, hela zote utakuwa unajengea makanisa. Bwana Yesu asifiwe. Ile mara 100 aliyosema Mungu duniani alikuwa anamaanisha makanisa. Au? Sasa msije mkaacha kujenga makanisa. Labda mchelee kusema wale watu ambao hawapo leo wakuja mnawaambia baba alitufundisha mafanikio. Sio hela zote tukajengea makanisa. Sio? Bwana Yesu asifiwe. Toka wewe katika nchi yako na jamaa zako, uende hata nchi nitakayokuonyesha. Toka katika mtazamo, usiwe limited na familia yenu. Sawa? Usiwe limited na historia ya ukoo wenu. Hajawahi mtu kufanikiwa, weka mstari, sema nitakuwa wa kwanza mimi kufanikiwa. Sawa? Unajua kwetu hawajawahi kununua gari kwenye ukoo wetu. Kwanza mimi ndo wa kwanza kusoma mimi kwenye ukoo. Niliposoma nikasema sasa nataka ni wa kwanza kununua gari. Sawa? Wewe nikanunua gari bwana, lile jeusi lile. Sawa? Nikasema hili lazima niliendeshe kabisa uso kwa uso, nilipeleke paka vijijini kwetu. Sawa? Nikaenda nalo paka kijijini kwetu lile. Sawa? Bwana asifiwe. Unafikiri sasa hivi nimeridhika vile vigari viwili, nataka ninunue gari. Mnaelewa gari? Nataka kununua gari. Nyinyi tu hamjaelewa. Nataka kununua nini? Gari. Sawa? Kubwa, yani ukiliwasha mafuta 50,000 yamekatika. Sasa baba naye anapenda anasa, ndo gari gani ile? Eti mafuta 50,000 anasema hayatoshi. Sasa kwa nini asingebaki na kale kadogo? Kale kadogo kakuzungukia mjini. Ili la kwenda kutembelea makanisa Mwanza huko. Unawasha kagari kadogo, ukifika Kitonga pale kamechemka. Sio? Unaliwasha ile saa 8 mchana naondoka. Kesho saa 11 asubuhi nakwambia sasa hivi hapa niko Simiyu sasa hivi. Tuko kwenye ibada semina tunaanza nusu saa ijayo. Baba umetoka saa ngapi? Nilitoka jana saa 9. Natoka hapa na hapa unaambia gari betri haiwaki. Hujafanikiwa bado. Bwana Yesu asifiwe. Unajaribu tu kujituliza ila mahali pa kutulia hapajafika bado. Sawa? Ili pafike, namba moja anasema toka katika mtazamo ulionao. Achana na maskini wanaokuzunguka. Hata kanisani wamo maskini. Wako watu kanisani wana mitazamo ya kimaskini. Ukitaka kufanya kitu wanasema kuwaga na kiasi. Wana mtazamo maskini. Yaani kiasi wanajua ni kukosa hela. Wanajua ndio kiasi chenyewe. Eti tukila ugali na mchicha ndio kiasi. Tumishi wewe una anasa. Nyama asubuhi, mchana na jioni. Usije ukamkufuru Mungu mpendwa. Kweli. Mmewahi kuona chakula cha Sulemani nyinyi? Mmewahi kusoma? Hamjawahi kusoma. Walikuwa wanachinja kuku wengi. Walikuwa wanachinja mbuzi. Walikuwa yani kwa Sulemani kila siku ilikuwa ni sherehe. Sawa? Asifiwe. Sasa sherehe ya mwisho wa mwaka tu hapa tukisema tufanye Christmas ya pamoja ishakuwa hasara tayari. Hapo tufanye hapo Christmas hii, tufanye hapo kwa mchungaji pale. Kanisa lote la HHS tukale pale. Unaanza kuwaza. Si mboga itakuwa. Sijui mchele nao debe moja da. Debe moja. Unaumizwa kichwa na debe moja wewe.
Alafu nasema sisi ndo uzao mteule, ukuhani wa kifalme. Acha kutudanganya wewe, wewe sio mzao mteule wewe. Kuhani wa kifalme una struggle na debe moja la mchele. Kuhani wa kifalme ukinywa soda unajutia wiki mbili. Yaani pale ndo ambapo nililetea hasara mtaji. Nilianzaje kunywa soda pale? Ukuhani wa kifalme, taifa.